BMG, pamoja daima.
Hello Tanzania, inaitwa JB Pazo kutoka BMG TV, nazungumza live kutoka ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center, hapa ni Dodoma. Hapa Dodoma kama kawaida, Machinga Tanzania wana jambo lao, na kwa heshima kubwa kabisa wameweza kunipa fursa kufika hapa Dodoma kwa ajili ya kushirikiana nao kwenye jambo lao kubwa kabisa ambalo linafanyika kuanzia leo Jumatatu tarehe 16 mwezi ni wa 5 hadi tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania wana jambo lao, ni mafunzo kwa viongozi wa shirikisho hilo ambayo yanafanyika hapa jijini Dodoma, yakiandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hivyo tayari niko Dodoma na Dodoma ni njema. Jambo la kufurahia ni kwamba pia jambo la mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo la Tanzania The Royal Tour linapewa nafasi kubwa hapa Dodoma, na naambiwa ya kwamba jana ilikuwa tarehe 15 ambapo ofisi ya mkuu wa mkoa Dodoma iliweza kujumuika pamoja na wananzengo wa hapa Dodoma kwa ajili ya kuonesha filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo inahamasisha na kutangaza utalii hapa nchini Tanzania. Na kama kawaida sisi wa Tanzania pia tumepewa jukumu la kuweza kuhamasisha utalii wa vivutio vyetu hapa Tanzania. Tunavyo vivutio vya kila aina, kwa hivyo tuna kila sababu pia ya kuvitangaza. Kipenzi chetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekwisha kuonesha njia kwamba tuitangaze vyema nchi yetu, na hivyo nasi tunapaswa kuunga jitihada hizo. Sasa huu ndio muonekano huku nje. Tayari viongozi mbalimbali wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania wako tayari kabisa kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kiuongozi hapa jijini Dodoma. Mafunzo kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 5 2022 hadi tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Nami BMG nitakuwa hapa kwa ajili ya kushirikiana na wananzengo hao ambao ni kundi muhimu kabisa la ujasiriamali nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Endelea kufuatilia, nitakuwa nikikuletea updates mbalimbali kutoka hapa Dodoma. Mimi naitwa JB Pazo, BMG TV ndo ambao unaitazama, na hii ni Dodoma. Hapa si pengine, ni ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa Dodoma.
Sasa.
Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Miraji Idi Hussein, natoka mkoa wa Shinyanga, ni mwenyekiti wa machinga wilaya, na tunashukuru kwa serikali kushirikiana na Shauma kuweza kupata elimu ili nasi na sisi tuweze kufikisha katika ngazi zetu tulipotoka. Tunaahidi ya kwamba mafunzo haya tutafanyia kazi na tutashirikiana na bega na bega na serikali. Kwanza wale wote tunamshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kutuona na kuweza kututambua na kutupa kipaumbele. Hilo pia limeweza kutupa kipaumbele, na tunasema kikubwa zaidi, chombo hichi serikali haihitaji kupata mabango ya njiani. Kwa wenye nafasi hizo kuweza kuelimisha ni sisi viongozi wa machinga. Kwa hilo ninasema mafunzo hayo yanatupa uelewa, yanatupa nafasi ya kuweza kupata elimu mbalimbali na kuweza kutambuana.
Kwa majina naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumekuja kwenye semina hii ya wajasiriamali Tanzania nzima. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, kwa kuitambua kundi hili. Miaka yote hatujawahi kukutanishwa hivi, lakini kwenye uongozi wa awamu ya sita umetukutanisha. Mpaka sasa hizi tunapata elimu.
Kwa hiyo sisi tunavyojua, tunapopata elimu na sisi tunaenda tunabadilika wa machinga. Kwa hiyo hii elimu inatufaa na bado tunaendelea na semina. Semina siku 4. Sasa ukiona semina siku 4 na gharama inakuwa ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais amesema hawa watu lazima wakae kuwa sehemu moja. Kwa hiyo napenda sana kuishukuru wizara yangu tena inayoongozwa na Dolphin Gwajima, Wizara ya Maendeleo, na viongozi wote waliopo pale kwenye bodi ya wizara ile. Kwa hiyo nawashukuru sana na tuzidi kutupa elimu. Kwa hiyo ninachosema hicho, mimi napenda kuwashukuru machinga wote waliofika hapa, na bado elimu zinaendelea, na sisi tunafurahi kwa kweli, tunafurahi sana.
Naitwa Mr. Philemon Maliga, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Pwani. Nimeshukuru sana katika huu mkutano wa leo ambao utakuwa semina kama siku 4. Tumetambua kwamba kweli serikali ya awamu ya 6 sasa imeamua kutujali wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu wa machinga, na wameona kwamba hili ni kundi kubwa na ni nguvu kazi ya taifa, kwamba taifa haliwezi kwenda pasipokuwa na nguvu kazi ya watu, na idadi kubwa ya watu ni hii, kwani watu wanaomaliza vyuo vikuu, sekondari, elimu mbalimbali, wote wako mitaani na wote wamejikita katika sekta binafsi kwa ajili ya kujenga nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nashukuru kwa njia ya semina hii ambayo itaendelea katika muda wa siku 4, itatujenga, itatusaidia kama viongozi, na sisi tutaitendea haki, tutaipeleka katika jamii tunazoishi, tukatoa elimu hiyo ili tuweze kufanikisha kujenga nchi yetu. Naongera sana kwa Mama Samia Hassan Suluhu, ameona mbali kwamba kundi hili ni la muhimu sana. Huwezi kuzungumzia uchumi bila watu walio wengi. Watu ni uchumi. Na ameamua kuanza kujikita kutenga bajeti kwa kutuingiza kwenye wizara mama kabisa, wizara ambayo tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tunapongeza pia katibu mkuu wa wizara, waziri wa wizara kwamba wamejitahidi kukamata hili kundi na kulifanyia kazi. Hakika hatutamwangusha na mafanikio ya uchumi wa nchi yetu yatapanda. Asante sana.
Kwa majina naitwa Omari Abduli Lupanda, ni mgani wa mashairi kutoka mkoa wa Mwanza. Nashukuru kupata fursa hii, nimealikwa hapa kwenye ukumbi wa Jakaya mkoa wa Dodoma. Zawadi yangu ni hii ifuatayo. Kwanza naanza salamu nilofunzwa na walimu. Assalamu alaikum jamii ya Islamu, na wale wa Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu. Hongereni viongozi wa SHIUMA Tanzania. Ninaanza kuzitaja sifa za rais wetu, nazitaja moja moja kiasi uwezo wangu. Rais mchapa kazi na tena ni mbunifu. Hongera rais wetu kwa uchapa kazi wako. Napenda kuwashukuru nyote mlohudhuria. Mungu awajalieni, awapeni afya njema, mrudipo majumbani mrudi kwa usalama. Hongereni viongozi wa SHIUMA Tanzania. Napenda kuwahusia enyi vijana wenzangu, michepuko sio dili, bakieni njia kuu. Njia kuu uaminifu, hilo ni jambo muhimu. Hongereni viongozi wa SHIUMA Tanzania. Kanita maji natia kalamu naweka chini, pale nilipokosea naombeni samahani. Mimi sijakamilika, alo kamili Muumba. E Mungu uibariki nchi yetu Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Kwa majina naitwa Idrisa Theodore Kayombo, ni mwenyekiti wa shirika la umoja wa ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Kahama, natokea Kahama manispaa. Tunashukuru kwa serikali kwa ujumla kushirikiana na Wizara ya Maendeleo, wizara husika ambayo ndio imebeba kundi la machinga kwa ujumla wake. Kwanza kutuandalia semina ya mafunzo kwa ajili ya utendaji wa majukumu yetu kwenye shirikisho nchi nzima. Hapa tuna viongozi wa shirikisho ngazi ya mkoa na wa wilaya, ambapo shirikisho limefika nchi nzima. Kwa fursa hii tunaishukuru serikali kwenda kutuongezea uwezo, kutujengea uwezo, kutujengea ujasiri mkubwa wa kutimiza malengo ya machinga na serikali kwa ujumla juu ya hili kundi.
Mafunzo haya tumeandaa sisi wenyewe kwa kushirikiana na wizara. Mafunzo ni mazuri, machinga wapate hayo mafunzo, wapate uelewa wa pamoja kwenda kuwaelimisha machinga wenzao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tutahakikisha kila mmoja anaondoka hapa amenolewa na amepata uelewa wa pamoja.
Mtazamaji, tulikuwa tukisikiliza pia maoni mbalimbali kutoka kwa viongozi wa wilaya na hata mikoa ambao wamepata fursa ya kufika katika mafunzo haya hapa jijini Dodoma. Kama nilivyokueleza awali, hii ni BMG TV, mimi naitwa JB Pazo. Tuingie ndani ni kuonyesha kidogo tayari huku maandalizi ambayo yamekwisha kukamilika, sehemu ambapo mafunzo haya yanakwenda kufanyika ni katika ukumbi huu ambao nataka nikuoneshe namna ambavyo maandalizi yamekwisha kufanyika hapa Jakaya Mrisho Kikwete Convention Center. Tayari hapa, na huu ndio muonekano wake. Mkutano huu utaweza kufanyika hapa. Ni mafunzo kwa viongozi wa shirikisho la Machinga Tanzania SHIUMA.
Jamani, mnaanza kukaa mbele wenye t-shirt, mama zangu kule, tunataka watu waliopewa t-shirt ambao tayari wameshazivaa waanze kukaa siti za mbele kabisa, ili kuleta taswira au mvuto kwenye shughuli yetu.
Kauli mbiu ni machinga ni fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo semina inafanyika hapa na mgeni rasmi ni Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Na wale ambao wako nje wameshamaliza kula
Kwa hivyo mkutano utafanyika hapa.
wapate t-shirt waje wakae hapo mbele.
Matumaini ya kwamba BMG TV itaendelea kukuletea matukio mbalimbali kuhusiana na mkutano huu ambao unafanyika hapa.
Kama umevaa t-shirt sogea mbele, kaa kwenye kiti cha mbele kabisa. Tunataka sare, sare iwe nyekundu, wewe wekundu wekundu, ukae vizuri ili upe maana ya t-shirt.
Sawa sawa. Mkutano ambao unafanyika hapa. Tembelea bmgblog.co.tz kwa ajili ya kujionea matukio mbalimbali ambayo pia yatakuwa yanakujia live kutoka hapa Dodoma.